Naam, karibu tena katika chaneli yako ya Real Media. Ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia mchezo wa Simba ambao wao watacheza leo katika kombe la Azam Sports Federation Cup. Mchezo huo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, huku Simba ikiwa na kumbukumbu nzuri ya kushinda mchezo wa CAF Confederation Cup dhidi ya ASEC Mimosas pale pale dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo huu ambapo Simba aliweza kushinda bao 3-1 katika mchezo huo, kwa hivyo kujiwekea nafasi nzuri ya Simba kuweza kusonga mbele. Sasa leo Simba tena inashuka dimbani kabla ya Jumapili ijayo tena kucheza mchezo mwingine wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo huu wa Simba na Ruvu Shooting utakuwa majira saa 1 usiku katika dimba la Benjamin Mkapa kama nilivyokuambia hapo awali. Sasa kabla ya kuendelea na mchezo huo na taarifa hiyo, nikukumbushe tu kwamba unaweza kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo, lakini pia unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, ukatumia jina la Real Media pale utakuta kuna group, utajiunga pale. Ushajiunga basi utakuwa unatoa comment yako, lakini pia utakuwa unapata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziweka, ambazo pengine sio zote ambazo tunaposti katika YouTube, lakini kule kwenye Facebook unaweza ukazipata. Lakini pia unaweza ukaenda katika Twitter ukatafuta jina kwa kutumia @RealTV, pia unatupata moja kwa moja. Instagram pia tuko nyuma, ukienda pale Instagram pia unaweza ukatupata kwa jina la RealTV_online. Sasa nisikucheleweshe, twende moja kwa moja kwenye mechi ya leo ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting katika kombe la Azam Sports Federation Cup ambayo itachezwa saa 1 usiku majira hayo na katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia kabla ya kwenda huko nikukumbushe kwamba kuna mechi ambayo Simba ishacheza hapa nyuma ambayo ilikuwa ni kombe la CAF la shirikisho, CAF Confederation Cup, ambapo amecheza na ASEC Mimosas kutoka pale nchini Ivory Coast. Sasa tujaribu kutizama kikosi cha Simba ambacho kimecheza mchezo uliopita dhidi ya ASEC Mimosas ambapo waweza kushinda bao 3-1. Kikosi hicho ni kama ifuatavyo: alicheza Aishi Manula, Shomari Kapombe, Huseni ambaye ndiye alikuwa captain wa timu hiyo, Onyango, Enoki, Mkude, Banda, Kanuti, Kagere, Bwalya, Sako. Hao ndio wachezaji ambao waliweza kuanza katika mchezo huo. Lakini pia katika benchi alikuwepo ni Ali, alikuwepo Israel, Gadiel, Wawa, Nyoni, Mzamiru, Boko ambaye aliingia baadaye na kuweza kutoa pasi mbili za magoli, Muhiru pamoja na Jimson. Kwa hiyo hicho ndio kikosi ambacho kilikuwepo dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hivyo kuna wachezaji ambao hujaweza kuwaona hapa. Mchezaji kama vile Chama, Bernard Morrison, wao hawakucheza mchezo huu. Chama yeye hakucheza mchezo huu kwa sababu tayari ameshacheza katika kombe hili na timu nyingine ambaye ni RC Berkane kutoka pale nchini Morocco. Lakini Bernard Morrison yeye hajacheza mchezo huu kutokana na utovu wa nidhamu ambapo swala lake linashughulikiwa katika bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo ya Simba. Kwa hivyo hao ndio wachezaji ambao hawakuwepo, lakini Boko aliweza kucheza mchezo huo, lakini yeye hakuanza, alitokea sabu katika mchezo huo, lakini alifanya vizuri pia baada ya kuingia kipindi hicho cha pili. Lakini pia mtu mwingine alicheza mchezo huo mzuri ni Sako, Pape Ousmane Sakho ambaye yeye alifunga goli mapema tu, aliweza kufunga goli. Baada ya kufunga goli yeye aliweza kutoka kutokana kwamba alikuwa na majeruhi. Kwa hivyo alikuwa na majeruhi, hakuweza kuendelea katika mchezo huo, kwa hivyo aliweza kutoka. Kwa hivyo baada ya kutoka mchezaji huyo Bwalya aliweza kuingia Yasini, lakini goli la Sako assist imetoka kwa Shomari Kapombe. Kwa hivyo wametoka first half wakiwa na pointi, wakiwa tayari wana uhakika wa pointi 3 kwa kuwa wanaongoza goli moja, lakini Sako aliweza kutoka. Lakini kipindi cha pili ASEC Mimosas wao waliweza kurudisha goli kupitia kwa Aziz Ki ambao waliweza kupigiwa pasi na Kramo A, ambapo dakika 60 tu tayari ilikuwa 1-1. Lakini mambo yakawa tofauti baada ya kutoka Yusufu, baada ya kuingia sasa, baada ya kutoka Muhiru, baada ya kutoka Kanuti akaingia Muhiru, lakini pia akatoka Kagere akaingia John Boko. Mambo yakabadilika ambapo sasa dakika 79 Kapombe aliweza kupata goli kupitia mkwaju wa penalty, lakini pia dakika 81 Banda aliweza Banda aliweza kufunga goli kupitia kwa John Bocco ambaye aliweza kutoa pasi. Kwa hivyo mchezo huu umeisha ndani ya dakika 90, Simba tayari wakiwa na bao 3 na huku ASEC Mimosas wakiwa na bao 1. Kwa hivyo huo ndio mchezo ulivyokuwa. Sasa tukifocus zaidi mchezo wa leo ni kwamba mchezo huu utakuwa ni mchezo mgumu kwa timu zote, kwani ukiangalia namna ambavyo timu hizi zinacheza, lakini pia zote ziko katika ligi kuu. Kwa hivyo ni mchezo wa ushindani kidogo, tofauti na mchezo wa jana. Jana pia kulikuwa na mchezo mwingine ambapo Dar es Salaam Young Africa aliweza kucheza mchezo huo dhidi ya Biashara United ya Mara, ambapo aliweza kushinda bao 2-1 katika kombe hilo hilo la Azam Sport Federation Cup. Kwa hivyo waliweza kushinda mchezo huo. Sasa Simba sasa hapa Simba wanakwenda mchezo huu, lakini kuna uwezekano mkubwa baadhi ya wachezaji wakacheza, lakini pia Bernard Morrison kuna uwezekano wa kucheza ikiwa kama ameshamaliza matatizo yake na klabu na bodi hiyo kama imeshazungumza nao. Kwa hivyo ana uwezekano wa kucheza mchezo huo siku ya leo ambao utachezwa majira ya saa 1. Lakini pia inategemeana na namna ambavyo watasuluhisha. Lakini mchezo uliopita kwenye kombe la Azam Sport Federation Cup, Simba wao waliweza kucheza mchezo na Dar City ambapo waliweza kupata ushindi mnono wa bao 5-0. Kikosi ambacho kilicheza alikuwepo Beno Israeli, Gadiel ambaye alikuwa captain, Kennedy Juma, Henoke, Nyoni, Dilunga, Chama, Kagere, Bwalia pamoja na Muhiru. Hao ndo walianza katika mchezo uliopita. Lakini pia kwenye benchi alikuwepo Ali Kapombe, Huseni Wawa, Mzamiru, Morrison, Boko, Mugalu pamoja na Jimson. Hicho ndio kikosi ambacho kilianza. Lakini kwa leo kuna utofauti, lazima tutegemee kumuona mtu kama Chama akianza katika mchezo huu wa leo, lakini pia Bwalia anaweza kaanzia benchi katika mchezo huu wa leo, lakini pia Huseni anaweza kaanza mchezo wa leo, Israeli yeye anaweza kaanzia benchi. Kuna uwezekano mkubwa pia Kagere akaanza mchezo huu, lakini Boko akaanzia katika kunako benchi. Lakini mtu kama Mugalu pia kuna uwezekano mkubwa na yeye akaanzia bench, ama kocha anaweza kaamua kuanza na maforward wawili, kwa maana kwamba Mugalu pamoja na Meddie Kagere. Mugalu pamoja na Meddie Kagere. Lakini mchezo uliopita pia Mugalu yeye naye hakuweza kucheza mchezo huo wa mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hivyo namna tu ambavyo unaweza kuona yeye hakuweza kucheza, lakini alikuwepo katika bench. Kwa hivyo ndio mambo yalivyo leo. Huo ndio mchezo wa kutizamwa sana, mchezo ambao kwa kweli utakuwa na ushindani kwa sababu timu zote hizi mbili ni timu ambazo ziko katika ligi kuu, na jana pia ni timu ambazo ziko katika ligi kuu. Kwa hiyo kombe hili kila mtu atatafuta nafasi kuhakikisha kwamba anasonga mbele. Lakini pamoja na mchezo huu wa Simba kutakuwa na mchezo mwingine kati ya Pamba watacheza na Dodoma Jiji. Mchezo utachezwa majira saa 10 CCM Kirumba Mwanza huko, ambapo ndo atacheza mchezo huo katika kombe hili la Azam Sport Federation Cup. Ruvu Shooting na Simba ndo mchezo ambao tumeutizamia kwa siku ya leo. Kwa sasa hatuna cha ziada, tukutane katika wakati mwingine. Hii ni Real Media, usisahau kusubscribe.